Sababu wote watu watafufuliwa sawa sawa, hufatan uratan ghurla, watafufuliwa hawana viatu, wako tuputupu, wanaume ni vile vile hawajatairiwa. Ndivyo watu watakavyofufuliwa. Watu watakapotoka katika makaburi watatoka hali hiyo, tupu tupu, hawana viatu. Wanaume wako katika hali yao ya kimaumbile. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hapo ndipo alipomuuliza mume wake ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si watu wataangaliana? Watu manake wakiwa wanaume, wanawake, watu wote watafufuliwa tupu tupu, watu si watatizamana kuangaliana tupu? Mtume akamwambia, wewe acha wewe, jambo ni kubwa zaidi kuliko hivyo unavyodhania. Hiyo nafasi ya kuangaliana utaipata. Angalia tu linatokea jambo dogo hapa duniani, inaweza kutokea mtetemeko, wachilia mbali fadhaa fulani, kila mmoja rabi rabi nafsi. Itakuwa siku hiyo ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo ni siku ya aina yake. Inna zalzalata saa shay'un adhim, mtikisiko wa Kiyama ni mkubwa, jambo kubwa. Mtu atasahau mtoto anayemnyonyesha. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba atazaa. Watara nnasa sukara, utaona watu kana kwamba wamelewa. Wama hum bisukara, hawakulewa. Walakin adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Nafasi ya kuangaliana iko wapi? Hakuna. Yahkumu bainahum, atahukumu kati yao Mwenyezi Mungu Jalla waala atahukumu. Kwa hivyo jambo lolote hapa duniani utakavyoliona mtu akikudhulumu, hakimuna huwa Allah, utakwenda kupata mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala.